Yo, wagwan my people, kama kawa kama kawaida, mimi naitwa Steve Presented. Of course, leo ni siku special sana. Tumekuja kupiga story na mshikaji ambaye anafanya vizuri sana, anaitwa Ngadu. Huyu bwana ni mfalme wa masela ambaye ni halali kabisa, sura ya mama. So tumemtafuta kuja kupiga naye story and of course kutoka kiwanda cha MEMKWA chini ya mtu mzima Steve Mweusi anakichafua pale fresh kabisa. Hey, tumekuja street fulani ambayo ina utulivu mzuri kabisa kama unaweza kuona, kuja kumzungumza naye mawili matatu, kumpongeza pia na kufahamu vitu vingi zaidi kwenye kazi yake. Na kwaje mzee?
Fresh kama kawa, fresh kama kawaida.
Kama vizuri.
Kinoma noma mwanangu.
Kitu ambacho nakipenda kutoka kwako mzee ni hii ya staili yetu hii.
Ah, wewe unapenda hizi nywele?
Yeah, identity.
Ah, basi. Kwa hiyo hamna kingine unachokipenda zaidi ya nywele?
Cha kwanza utambulisho kwanza, unasimamia identity yako.
Hamna noma.
Kuna wengine hawezi kusimamia utambulisho wao, unakuta mtu labda alinyoa kiduku unashangaa kanyoa. Sio alinyoa kipara lakini wewe umesimamia ile ile.
Ah, sasa mimi hichi si ndo kila kitu mwanangu. Huwezi kupata hichi kitu sehemu nyingine zaidi ya kwa Ngadu hapa. Ya kwa mfalme wa Masela.
Last time wakati nafanya interview ulisema bwana mtu yote ambaye ataiga huu mfumo na mshtaki, na mmoja wa shabiki akasema bwana mimi nitajaribu nione.
Ah, kasema atajaribu lakini hamna aliyefanya. Au yupo?
Ah, yupo sijaona.
Kama yupo niambie.
Hamna huyu.
Ah, basi hamna mtu yote anaweza akanyoa hivi afu kisha akatengeneza rasta zikashuka kama hivi. Hamna huyo mtu. Na kama atatokea namshtaki.
Heshima kabisa.
Amini familia.
Eh, bwana kinyamwezi sana. So wakati tunakuja huku mtaani, na sasa hivi of course huku ni mtaani kwako fresh pametulia kabisa. So nilikuwa nimekuuliza pia na kwa niaba ya mtazamaji, changamoto ipi ambayo unaipata kama msanii ukiwa zako street kama hivi na watu wanajua kwamba huyu ni Ngadu ambaye tunamuona katika kazi kubwa kama MEMKWA kina Steve Mweusi, changamoto ni ipi ambayo unaipata?
Ah, mimi sipati changamoto kubwa kwa sababu ni kweli naishi mtaa huu, lakini kuna watu wengi hawajui kama mimi naishi mtaa huu. Mara nyingi sana huwaga nashindaga ndani na kuwaga ndani tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama siendi location kushuti. Ikifika jioni natoka naenda zangu juu kwa juu kwenda kutembea kama wapi au wapi au wapi. Kwa hiyo watu wengi sana hawajui kama mimi naishi mtaa huu, ila ni wachache ndo wanajua. Ipo hivyo. Wewe hamna kinachoniumiza.
Fresh kabisa.
Fresh tu kabisa.
Bwana noma sana. So upati labda sasa hivi tunafahamu kwa kuna vipaji vingi sana mtaani. So unaweza kuwa Ngadu unapata changamoto, bwana blaza, na mimi naomba nifanyie mchakato pale kwa Steve Mweusi. Kutana hizo changamoto pia.
Wanaosema
Blaza, na mimi naomba nipate nafasi pale niingie kwa Steve Mweusi pale.
hao wapo wengi hao. Yaani hao wapo wengi yani. Wanaonifuata kunifuata hivi kawaida ni wengi, wanaonifuata mtandaoni ni wengi yani. Watoto wa kiume, watoto wa kike, mamama, mababa ni wengi sana wananifuata hao. Kwa hiyo changamoto hizo zipo, isipokuwa ni za kawaida sana. Haziwezi kuniumiza akili yangu.
Noma sana. So kwa kuwa umesema wanakusumbua, kuna namna yote ambayo unawaambia labda kuwashauri na vitu kama vile?
Akikubwa mtu akisema nipeleke MEMKWA na mimi, unaanza kumuuliza kwanza, nikupeleke MEMKWA wewe una nini ambacho hadi nikupeleke MEMKWA? Kwa sababu MEMKWA sio kila mtu tu anakuja MEMKWA kuja kushuti MEMKWA. Sijui unanielewa kaka? Ehe. Mimi ni msanii, mimi ni muigizaji. Sasa kama ni muigizaji, nataka nijue labda ulikuwa unaigiza wapi na wapi. Anaweza akasema mgeni nimeigiza hapa, nimeigiza hapa na pale. Je, huko ulipokuwepo unaigiza, kwa nini ukaacha kuigiza? Anipe sababu zake za kuigiza. Sijui unanielewa hapo bro? Ehe. Kwa sababu huwezi ukasema nipeleke sehemu fulani kwa unaigiza sehemu fulani. Na kuna mtu mwingine hajawahi kabisa kufanya sanaa, ila kashaona pale MEMKWA anaigiza watu wazima, ndo anataka naye aje kuigiza na watu wazima vile vile, kwa sababu pale ni MEMKWA. Si unanielewa? Ndo nachomshauri, ninachomwambia mimi, pitia kwenye makundi madogo madogo kwanza upate uzoefu. Ukishapata uzoefu haina shida, mimi nitakupokea na nitakufikisha pale ofisini.
So last time tulizungumza kuhusiana na namna ambavyo MEMKWA inaenda vizuri sana sasa hivi, and of course ni moja ya tamthilia ambayo imefanya mapinduzi makubwa sana katika tamthilia zote hapa nchini Tanzania. So tumeona pia kuna ushiriki baadhi ya wasanii tofauti tofauti ambao wanashiriki katika MEMKWA. Let's say kwa mfano Mr Blue, kuna kina Kingwendu wako ndani mle, kina Mtanga, kina Bambo. So experience yako fupi kufanya kazi na wazee kama wale kwenye MEMKWA, mwanzo ulikuwa unaona kwamba ni changamoto, ilikuwa ni kuna ugumu kiasi gani, na ulikuwa unafikiria nini kipindi hicho kabla hujafanya kazi na wakongwe?
Kwanza kufanya kazi na wakongwe kama wale ni kitu kizuri. Tukimzungumzia kama Bambo, ni mtu ambaye anaelewa sana, anajua sana, haikunipa shida. Nimefurahi sana kufanya kazi na mtu kama Mtanga. Nimependa sana kwa sababu unafanya kazi na wazee waliokutangulia katika game. Ni kitu kikubwa, alafu ni kitu kizuri. Kufanya kazi kama na kina Mr Blue, kiupande wetu sisi waigizaji, maanake tumeonyesha kuna kitu kimoja kinaitwa umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Wasanii wa mziki na wasanii wa nani? Wa vichekesho Au wasanii waigizaji, wote sisi ni kitu hichi, ni kitu kimoja. Hicho kwanza mimi nimefurahia pamoja na Da Prince. Sijui umenielewa? Kwa kifupi, hakukuwa na changamoto aina yoyote katika msanii ambaye wa kuimba na msanii wa kuigiza, isipokuwa tumefanya kitu kizuri. Sijui unanielewa? Ule ni muunganiko wetu sisi tulivyoungana, wasanii wa kuigiza na wasanii wa kuimba, tulivyoungana tukafanya kile kitu, watu wengi wamependa. Kwa mfano kama wewe umependa, ndio maana umeniuliza swali hilo. Au unasemaje? Umependa hujapenda?
Alright, so mle kulikuwa kuna washikaji tofauti tofauti, tulikuwa tunajiuliza kwamba hivi katika wale wasanii wa muziki wakati ambao walikuja pale kuhudhuria location, ni msanii yupi ambaye alikushangaza sana ukajiuliza mbona kama bro unachelewa sana kuingia kwenye uigizaji?
Kwanza mimi na kitu kimoja, hakuna msanii yoyote ambaye aliyekuja pale akasema dah, Ngadu mbona ulichelewa. Kila msanii aliyekuja pale walikuwa wanasema tu dah, sijui nisemeje. Yaani kila msanii alikuwa anasema mimi nilikuwa na kiu ya kufanya kazi na wewe. Yaani msanii yeye ni wa kuimba, ni muimbaji, lakini anasema kabisa mimi nilikuwa na kiu ya kufanya kazi na Ngadu. Leo nimebahatika, nimekuja MEMKWA School, nimefanya kazi na Ngadu. Hii ndio ilikuwa kiu yangu kubwa. Kwa hiyo kila msanii aliokuja pale, tukizungumzia kama Mr Blue, kama Da Prince, sijui nisemeje, sijui kama Msomali pamoja na Dayo, ni wasanii wengi. Kwa hiyo tulivyokutana pale kama wasanii family friend, wote walifurahi kufanya kazi na Ngadu Akili Sifuri Sura Mama Mfalme wa Masela. Wao kwanza wamependa hicho kitu.
Kwa mtazamo wako Ngadu kama Ngadu, katika wale wasanii wa muziki, unahisi ni yupi pale akiacha muziki akiingia kwenye uigizaji rasmi atakuwa noma sana?
Katika wale wasanii wa mziki, ni upi akiacha masuala ya mziki akija kwenye uigizaji atakuwa noma? Wote wale wakiacha masuala ya mziki akija kwenye uigizaji wanakuwa moto. Wote wanajua kuigiza.
So katikati hapo niliona kuna scene ya tumeona mtu mzima Kingwendu ameingia, Bambo ameingia, Mtanga pia yupo. Nilikuwa nahitaji kufahamu katika tamthilia nzima ya MEMKWA mpaka ilipofikia, ni episode gani yako ipi pendwa au ni scene yako ipi pendwa katika ile tamthilia?
Episodi zote kwangu mimi kali, alafu zote nazipenda. Kwa hiyo nikisema ipi kali nitadanganya, kwa sababu episodi zote mimi nimecheza. Kasoro mbili hivi nahisi, kuna moja ile ambayo nilifukuzwa shule ndo sijacheza, ya pili, ya tatu mimi nimecheza. Kwa hiyo episodi zote mimi nimecheza. Kwa hiyo episodi ninazocheza mimi zote ni kali, ni moto. Kwa hiyo zote kwangu mimi ni pendwa zile. Hamna episodi mbaya hapa.
Watu wanauliza kwa nini Ngadu anakuwa sana mtukutu shuleni?
Ngadu kwa nini anakuwa sana mtukutu?
Lakini utaacha kuonea watu.
Hiyo siwezi kuacha kuonea watu. Watu nitawaonea mpaka mwisho. Na wala siwezi kuacha utukutu hata mara moja kabisa. Wewe unaona jinsi nilivyo? Unaona unanionaje, mtukutu sio mtukutu?
Mtukutu by nature kabisa.
Mtukutu. Mimi sio mtukutu wewe.
Kabisa.
Wewe ndo mimi mtukutu.
Lakini unajua watu wanazungumza kwamba ile taswira halisi mtu ambako anakuwa na display katika uhalisia wa filamu ni kitu ambacho mtu kwa upande mwingine anaweza akawa anakiishi pia.
Hamna, mimi sipo hivyo kwanza kabisa. Yaani umeona sisi tunachokifanya pale, sisi tupo kwa sababu ya kuelimisha jamii. Sisi hatupo kwa sababu ya kupotosha jamii. Tunavyovifanya pale, maisha ya kweli ujue, masuala ya shule, vile vitu vipo na watu wapo wanaofanya vitu kama vile. Lakini sio kama mimi ninavyofanya nafundisha watu wafanye vile, hapana. Unaona mimi kuna mida nakolomeana sana na mwalimu Ndalo. Ndalo utakuta anakuja ananikolomea, afu kuna muda anambia teacher unazingua ujue. Ujue teacher unazingua. Nikishaongea kishaona kweli Ngadu kabadilika, anasita, anarudi nyuma, anaondoka. Kwa hivyo vitu vipo kabisa shuleni na wanafunzi hao ambao wakorofi ni wapo, lakini mwisho wa siku mwanafunzi inabidi amheshimu mwalimu wake. Wewe hata kama utakuwa mkorofi, utakuwa mtukutu vipi, lakini mwisho wa siku lazima umheshimu mwalimu kwa sababu unataka elimu. Unapataje elimu bila kumheshimu mwalimu? Si unanielewa? Ukishamheshimu mwalimu, wewe utapata elimu. Si unanielewa?
Hiyo imekaa kizazi sana. So nimependa pia niliona hata kipindi fulani bwana Dawa alichukua speaker yako ukamtimbia mpaka wewe ukamwambia kuonyeshe dundo lako. Kinyamwezi sana ilikuwa. Wewe si bwana ni miongoni sini yangu pendwa kabisa ni.
Nimeshaijua ile tayari. Wasanii tupo kwenye burudani, teacher kaingia, kaja kabeba mziki pale, kasema hii sound ya nani? Hii sound ya nani? Teacher kabeba sound kajitwisha anatoka nayo. Ile ndio ilikuwa sini yako pendwa. Ile tu peke yake.
Yaani kwangu zote ni kali lakini ile ni the best yani.
Ile kwa kwenda ndo naikubali. Haya basi, kama wewe kwako ile ndo the best sawa.
Ndio. Uliambiwa hata ukajibu swali watu wakaona wewe anazingua.
Niliambiwa nijibu swali ipi?
Pamoja uliambiwa ukajibu swali alafu watu wakaona Ngadu anazingua.
Nishajua ambaye nimesimama mwisho wa siku nikakaa chini sijajibu chochote. Si ndio ile?
Ile nayo kwa kweli ni noma ile.
Noma sana.
Nakubali.
So nahitaji pia nifahamu kitu kingine kwamba kile kitu ambacho kinafanyika kwenye MEMKWA before, kabla kuingia location, huwa kuna vitu pia mnazungumza kama team kwamba okay, hizi ishafanya hivi na this time inabidi kwenye episode hii tunyoshe kwa style hii. Huwa mnazungumza pia
Unasema emrudia?
katika tamthilia ya MEMKWA na timu nzima kwa ujumla na Steve Mweusi kina Ndalo, kila episode ambayo inatoka huwa mnaitathmini kabla kuhamia episode nyingine, kabla kuishoot na kuipandisha pia huwa mnajadili vitu gani zaidi?
Naona kama umejijibu mwenyewe ujue hapo, si nikujibu vipi? Basi sawa, ngoja nikujibu unavyotaka wewe. Kabla ya kufanya kazi, cha kwanza kabisa tunakaa tunaandaa. Na sisi katika uandaaji wetu hatuandai leo tunakuja kushuti tunaandaa leo leo, hapana. Story inakuwa tayari imeshaandaliwa. Kama story imeshaandaliwa, sasa tukishafika tu pale Ngadu, unajua seti yako, seti yako hii. Fulani unajua seti yako, seti yako hii. Kila mtu anakaa kwenye seti yake. Wakati huo tayari tumeshajadili kabla ya kuingia location, tumeshajadili kabla ya kufanya kile tunachoenda kukifanya wiki inayokuja. Sijui umenielewa hapo? Ehe, ndio ipo hivyo.
Kinyamwezi sana. One time. Narudi. So tunaendelea na interview, bado tuko na Babla Ngadu and of course mtatuvumilia kidogo kwa sababu itifaki imezingatiwa huko nyuma, lakini kila kitu kipo fresh.
Zinasikika hapo. Sasa kama kelele ziingia hapo bora ungechapa ili zikisikika hizo kelele unakata.
Zina cancel tu. Pause tu hapo, pause.
Kwa sababu hilo.